Bangladesh kimenuka. Bangladesh kimewaka. Vijana nchini Bangladesh wameingia barabarani na kuandamana wakitaka kuvunjwa kwa mfumo ambao asilimia 30 ya nafasi za kazi serikalini zimehifadhiwa kwa ajili ya ukoo wa wale ambao babu zao walipambania uhuru wa nchi hiyo. Hivyo vijana hao wanataka kuvunjwa kwa mfumo huo ili kuwapa ajira kwa usawa, kigezo kiwe ni ujuzi wako na sio ukoo wako ulichangia vipi katika kupata uhuru wa taifa hilo. Tangu mwaka 1972, Bangladesh imekuwa na mfumo huu ambao asilimia 30 ya nafasi za kazi serikalini zimehifadhiwa kwa ajili ya ukoo wa wale ambao babu zao walipambania uhuru wa nchi hiyo. Mfumo huu ambao umewakasirisha vijana wa nchi hiyo na wako tayari kuusambaratisha kwa namna yoyote ile. Waandamanaji wanadai kuwa mfumo huo unampendelea waziri mkuu wa taifa hilo Sheikh Hasina ambaye ametawala kwa miaka 20 na wafuasi wake, kwani chama cha waziri huyo cha The Awami League kiliongoza harakati za uhuru wa nchi hiyo. Mnamo mwaka 2018 mfumo huo ulitupiliwa mbali kufuatia maandamano kama hayo, lakini mahakama kuu ilirudisha tena mfumo huo ikisema kuwa kuondolewa kwa mfumo huo ni kinyume cha katiba ya nchi hiyo. Sasa waandamanaji wanataka kuvunjwa kwa mfumo huo na vijana kupata ajira kwa usawa, kigezo kiwe ujuzi wako na sio ukoo wako ulichangia vipi katika upatikanaji wa uhuru wa taifa hilo. Mpaka sasa waandamanaji wameharibu mali zenye thamani isiyojulikana, ikiwemo kuchoma moto kituo cha utangazaji cha serikali siku moja baada ya waziri mkuu Sheikh Hasina kuhutubia nchi katika kituo hicho cha habari. Mamlaka nchini humo imefungia huduma za simu na internet. Pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres alitoa wito wa kujizuia kwa pande zote mbili na kuitaka serikali kuchunguza vitendo vyote vya unyanyasaji. Mpaka sasa inaripotiwa kuwa jumla ya watu 105 wameuawa nchini humo. Hii ni News Update ya Stein TV. Mimi naitwa Deus von Bismarck.